Taji, umesikia tukiongea kuhusiana na masuala ya kudream big, ni masuala bahati nasibu.
Ndio,
Umesikia tukiongelea masuala ya star 466 hash, na wengi wamekuwa wakiongea sana kwa bwana, mimi michezo naicheza bwana, kuna siku moja nimepata, oh, hii michezo ni bure kabisa, oh, kunde pojo mbaazi bwana. Leo hii studioni tuko naye bwana Wayne Momanyi ambaye amekuja kuongea nasi kuhusiana na masuala ambayo ni muhimu sana about gaming.
ndio, ndio,
Unakumbuka hapo awali, sometimes last year tulikuwa tunakwambia kwamba bwana, ikiwa unacheza michezo ya bahati nasibu haifai kuwa matter of life and death.
ndio. Tulikwambia kupitia kampeni ya Chukua Control, take some time off ili uweze kujipatia nafasi ya kurecharge, ili ukirudi uwe unarudi ukiwa in the right state of mind.
Naam.
Na tukasema kwamba usitumie pesa ambayo unaipangia rent, unaipangia chakula, unaipangia school fees.
Naam. Naam.
Tulikupatia hoja ya kwamba pesa unayotumia kubet au kucheza katika michezo nasibu au ya bahati nasibu ni pesa ambayo ni ya luxury, ya entertainment, bakshishi.
Entertainment. Yaani ushapiga budget, rent, school fees, shopping ya nyumbani, labda wazazi hapa na pale.
Ndiyo, naam,
Sasa hela yako ya entertainment, unajua pia ni muhimu sana uregeshe mwili, asante.
ndiyo,
Ile hela yako ya entertainment bwana ndo unaiweza kuiwekeza pale, na sio kwamba unataka kucheza bahati nasibu ati ndio sasa uweze kumake it maishani utoboe.
ndiyo,
Ah ah. Bwana, leo hii tuko naye Wayne Momanyi kutoka Association of Gaming Operators Kenya, AGOK, ili tuongee mawili matatu kuhusiana na masuala ya gaming na unaweza chukua control vipi, na wao je wamekuja na gani?
ndiyo, correct.
Wayne, karibu sana bosi wangu, uko freshi?
Yes. Asante. Niko freshi kabisa.
Karibu Radio 47 bro.
Nashukuru.
Mandhari unaonaje?
Freshi kabisa.
Ajab, eh?
Ajab.
Umeelewa ni kwa nini mtandaoni tunapigaga kelele?
Mnaona.
Tumewekwa vizuri, tunaishi sisi, hatubahatishi, si ndio?
Hakuna kubahatisha hapa kabisa.
Have you been?
I've been good.
Okay, karibu sana.
Yes. Nashukuru.
E bwana, hebu tuelezee AGOK katika sekta ya michezo ya kubahatisha nchini ni nini, inasimamia nini na jukumu lake rasmi ni gani?
Naam. AGOK kwa urefu nitaanza na definition.
Naam.
So AGOK ni Association of Gaming Operators Kenya. Inahusisha all gaming operators ama kampuni zote za betting kama association.
Naam.
Naam. So AGOK inasaidia ama inaweza kuleta pamoja hawa operators towards one industry kama self-regulation.
Aha. So it brings them together and they self-regulate.
Yeah. Yes.
So inalinda wachezaji, inalinda wale wawekezaji ambao ni investors, ama inalinda kina nani, inasimamia kina nani by the way?
Yes. So kwanza kabisa inaweza kusaidia wale operators, alafu pia kuna wachezaji wa hizo operators, but to an extent.
Naam.
Yes.
Aha.
Kuna wakati mi nilikuwa nikibet sana, alafu nikaona nyota ni kama waliniibia,
Naam.
Ilikataa.
so nika log out na mpaka saizi sijarudi.
Ehe.
Lakini of late mi na ndugu yangu Billy Mia, Billy amekuwa akitupatia matokeo kabla ya michezo, anatuambia game hii itaisha 2-0, na unapata kwamba ukirudi hapa the following day matokeo ni yale yale. Sasa tumekuwa na mshawasha wa kutaka kurudi. Billy mwenyewe alimsumbua Lucky Eriano, ni mtangazaji wetu wa spoti hapa, akasema naomba downloadie app unisajili, kwa sababu siwezi kuwa mimi nasaidia Wakenya wengine kutengeza hela na mimi sina kitu.
Unisajili.
Unahisi ni kwa nini tunafaa kuwajibika and why Chukua Control?
So tuanze na Chukua Control.
Ndio.
Ni wakati mzuri sana wa kuweza kuelezea jamii kuhusu huu mchezo wa kuwekelea ama uwekezaji.
Naam.
Naam. So tunaweza sema ya kwamba huko nje hatujahamasisha jamii kwa kiwango kikubwa huko mbeleni, lakini ni wakati wetu sasa kuambia ama kuweza kuwaelezea vile ambavyo mlianza na kusema gaming ama gambling ni for entertainment.
Ndio.
Na si online gaming peke yake.
So AGOK pia iko na members ambao ni wa land-based casinos. Kuna michezo aina mbalimbali.
Oh.
Kuna mpaka physical shops kwa wale ambao hawawezi ingia online.
Naam.
Naam.
Naam, so kwa kila sekta tunawahimiza muweze kujua ya kwamba kucheza ama kuwekelea ni for entertainment, si a source of income.
Yeah.
Naam.
Maanake kuna watu wanatumia kama kigezo cha uchumi, yani ndio watoboe maishani.
Yeah.
Bwana, ni kujiburudisha tu.
Ndio.
It's just entertainment, like kama unaweza toka uende club, unajua bwana, na spare 2000 nichukue pombe zangu, nilewe vizuri, niregee nyumbani.
Naam. Ndio.
Hivyo hivyo pia ndo vile. Si kwamba sasa basi maisha yako yote yana depend pale. Yanaweza kuleta madhara makubwa sana. Bwana, studioni tuko naye Wayne Momanyi ambaye anatoka AGOK pale, ambao ni Association
Of Gaming Operators in Kenya.
Kenya, au sio?
Yes sir.
Bwana, kabla tutoke ilikuwa tunaongelea kuhusiana na masuala ya responsible gaming.
Correct.
Take control. Gaming and gambling is not a matter of life and death.
Correct.
Sio kwamba ndio kitega uchumi, ile ni entertainment, yani starehe.
Yeah.
Yani bado ushapanga mambo yako yote, alafu unachukua kidogo bwana kwenda kujientertain.
Na usione mwenzako anashinda ukafikiri pia wewe utashinda.
Tatizo nyota.
Utashinda njaa.
Kwa mpigo tena zaidi. Wayne, when you talk about gaming hapa nchini Kenya, kuna michezo ambayo ama kuna AGOK inajaribu kuleta masuala ya teknolojia ama operators wanaleta teknolojia katika kusaidia Wakenya ambao wanacheza ili wasisumbuke. This technology, what is it and how is it helping Kenyans katika masuala ya kuwasaidia wakuwe na responsible gaming?
Yes, asante. So mambo yamekuwa mengi venye tuliona last year kwa sekta ya gaming.
Yes. Naam.
So as a result of that, tumeweza kuimplement some few changes here and there to all our operators in AGOK.
Naam.
Naam.
Na hii pia imetokana na regulator mwenyewe kuweza kutuambia hizi na hizi ndio mnafaa muimplement. So nitaenda kwa teknolojia, kuna self exclusion.
Naam.
Self exclusion ni tool ambayo iko kwenye kila app ya betting ama online gambling, ambayo unaweza ji exclude.
Naam.
Ukiweza kuingia hapo ndani, uweze kujiangalilia masaa ambayo unataka kuweza kuchukua break.
Ndio.
Aha.
Naam. So
So unaweza andika pale bwana, I want to take a break for 2-3 hours, 1 day, 2 days.
1 day, 2 days, 1 year.
Naam.
Okay.
Naam.
Then inakuondoa.
Inakuondoa.
Hata ujaribu kulog in, bwana, masaa hajafika.
Masaa hayajafika bado.
Nzuri.
Na mbali na hii self exclusion, kuna mbinu gani ambazo AGOK wana recommend kwa gamers kuweza kutumia ili waweze kuwa responsible katika betting na gaming?
Naam, bado kwa sekta ya teknolojia tunaweza kusema pia kuna kuset limits. So app zingine ziko na mahali ambapo unaweza ingia na uweke unataka kucheza hadi kiwango kipi.
Ndio.
Naam.
Unaweka kiwango chako, unasema mimi sitaki kupitisha 200 bob kwa siku au kwa mwezi.
Naam. Kwa ina depend wewe unataka gani.
All right.
Yes.
Okay.
Yes.
And how's the relationship, working relationship between AGOK, that is Association of Gaming in Kenya, na regulators? Working relationship yenu ikoaje?
Relationship iko sawa.
Ndio.
Wametusaidia pakubwa. Kama saa hii tuko na regulations ambazo zinaweza kutuambia wakati wa advertising.
Ndio.
Alafu pia tuliweza kulaunch hii Chukua Control campaign na wao pale Mukuru.
Ndio.
Waliweza kutusaidia na mobilization. So by mobilization namaanisha machief, communities, na tumeweza kuwa na workshops mbalimbali za kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuchukua control, kucheza na kile ambacho unaweza mudu kupoteza.
Okay. Ndio.
Alafu pia hizi kupigana na hizi zingine zenye hazikuwa regulated.
Naam.
By not regulated I mean hawana hizi license numbers ambazo sisi tunazo.
Naam.
Okay.
Naam.
Pengine hao ambao ni online apps, kuna hizo tools ambazo zitawasaidia. Sasa kuna wale physical, wale wa kucheza na 2020, wale kuna vibanda vimewekwa, wale wana regulate vipi ama je mnawafikia pia?
Naam, tunaweza kuwafikia.
Naam.
So kama shops, betting shops, physical betting shops, wakati ambao umeandikia GRA, ambayo kitambo ilikuwa inaitwa BCLB, kwa urefu ni Betting Licensing and
Ndio. Ndio.
Control Board.
Control Board.
Control Board, yes. Unaweza ukiweza kuandikia ujumbe ya kwamba kuna venye umelemewa kidogo, unataka uondoke, wanaweza kucirculate hizi majina kwa kila operator aweze kukutoa kidogo.
Naam. Maana nilikuwa nasikia pia unaweza mpaka picha yako kwamba bwana oe huyu ameomba ku excluded kiasi kwa muda fulani.
Naam. Naam.
Naam.
So kwa physical shops, kwa mara mingi unaweza kupata ulituma ID yako na pia nambari ya simu ama ID number
Naam.
Naam.
yenyewe. So ukienda pale, ule supervisor pale kwa betting shop anafaa aweze kuverify details zako, na kama hauko kwa hiyo list unaweza cheza.
Ndio. Okay.
Naam.
Tukizungumzia katika mageuzi ya mchakato mzima wa betting and gambling, I understand kwamba tulitoka kwenye Betting and License Board, Control Board, tukaenda kwenye Gambling and Regulatory Authority of Kenya.
Yes.
Sasa haya mageuzi yanaashiria nini hasa kwa mwananchi wa chini wa kawaida?
Ningeweza kusema yanaashiria hii industry ya gaming ama gambling inaweza kupata more controls na inaweza kuwa aligned in the right direction.
Ndio. Okay.
Kulikuwa na outbreak initially ya wale ambao walikuwa wameabuse hii industry.
Naam.
So unapata mtu ako na kampuni
Ndio.
Naam.
inafanya shughuli ya gambling, lakini hajapitia kwa regulator.
Okay.
Naam.
So tunapozungumzia kuhusu hizi regulation kuweza kumeet modern realities, hawa gamers, mbali na hivi vitu vyote vinavyofanyika labda kwenye mtandao na kuweza kuchukua self control, ni vitu gani za kama CSR ambazo AGOK wamefanya?
Yes.
Kwa sababu the last time I checked nilikuwa naona Malindi watu walikuwa wamekuja pamoja kuweza kushikana na asasi za kiusalama pamoja na police officers kuweza kutembea katika vile vibanda ambavyo vinafanya hizi gaming na betting.
Naam.
Mbali na hiyo, ni vitu gani vingine zaidi na kama Mukuru kama ulivyotaja ambavyo vimesaidia pia kuweza kuwatoa wananchi taka masikioni? Kitu muhimu ni kwamba una bet na pesa you can afford to lose.
True story.
Yaani usicheze na pesa ya chama, usicheze na pesa ya school fees, alafu baadaye unaingia kwenye msongo wa mawazo.
Au rent. True story, my brother. Anasema kila radio ni number one until they meet Radio 47 here is here.
Yaani hapa ndipo.
Ndipo. Thank you so much, Momanyi, for talking to us this beautiful evening.